Ya, anayefuata namba 1 katika kundi hili ni Philemon Nathan Mtewele. Karibu.
Mshindi wa kwanza namba 1 kwenye kundi la kati, Philemon Nathan Mtewele.
Asante kamishna, naomba pia ukapumzike. Naomba kwa hili kundi linalofuata nimkaribishe kamishna wa kodi za ndani.
Nashukuru sana kwa swali lako ndugu mtangazaji.
43 19 36, kiongozi wao anaitwa Jumbe Sabaka.
Tuzo tulizozipata leo zinatupa
Sasa tunaomba makofi tuache
moyo kufanya biashara kwa uaminifu, kulipa kodi kwa uaminifu.
kwa uzuri tu wakati tunaendelea kupata mlo wetu.
Na nadhani Mheshimiwa Rais amefanya kitu kizuri sana kuanzisha tuzo hizi.
Asante.
Ni sehemu pekee ya kutuletea sisi wafanyabiashara ile kupata moyo wa namna ya kufanya biashara na kulipa kodi vile ambavyo natakiwa. Mimi niombe kuwaasa wafanyabiashara wenzangu kwamba tuzo hizi tunazozipata, kila mtu na kila wafanyabiashara wengine wawe sehemu ya kuona kwamba tuzo hizi ni sehemu ya kuwapa moyo waige, na ili kusudi miaka inavyozidi kwenda, basi mwaka mwingine na mfanyabiashara mwingine aweze kupata tuzo hizi.
Mahusiano yakoje kati ya TRA na wafanyabiashara kwa awamu hii ya sasa?
Kwa sasa hivi mahusiano ya sisi wafanyabiashara na watoza kodi, yani TRA, yamekuwa tofauti kabisa na miaka ya nyuma. Sasa hivi tuko tuna uhuru, tuna uwezo wa kukaa mezani na hawa watu wa TRA na tukaweza kujadiliana, tofauti na siku za nyuma ambapo kulikuwa kunatokea kama amri, kulikuwa na mfumo fulani ambao mtu anaweza kaja akasema kwamba hii ni amri kutoka juu, utake usitake, hiyo kodi ni lazima uilipe. Lakini kwa sasa hivi kimsingi tuna mahusiano mazuri, kama umemsikia mama mmoja alivyosema kule kwenye kikao na kamishna mchana kwamba sasa hivi kuna amani. Ile ukiona mtu wa TRA kupata homa, sasa hivi hiyo kitu imekwisha. Tunalipa kodi kwa raha, tunalipa kodi yani kadiri ambavyo tunaona inatakiwa kulipa. Mimi ningeshauri ili hii azma ya kukusanya kodi iwe vile ambavyo inatakiwa, wanunuzi anapokwenda kununua bidhaa adai risiti, na mimi ninayeuza bidhaa nihakikishe na fuata wajibu wangu kutoa risiti. Hii itasaidia ukusanyaji wa kodi kuwa rahisi. Hali hii ya mahusiano mazuri kati ya sisi wafanyabiashara na watoza kodi ikiwa hivi, wigo wa kukusanya kodi utaongezeka. Watu watalipa kodi kwa hiari. Hakuna mtu ambaye atapiga chenga, hakuna mtu ambaye atakimbia.
Wazaliwa wa mkoa huu, haijalishi ni Mpangwa, ni Mkisi, ni Mkinga, ni Muwanji, ni Mbena, wana contribution kubwa kwenye sekta, wana stake kubwa kwenye sekta binafsi ya nchi hii. Na hatuzungumzi kwa kujivuna. Mimi natokea Musoma, nilifanya interview nikasema jamii tano naweza kazishuhudia private sector ya Tanzania, ukiacha Asian community, jamii ya Kilimanjaro, jamii ya Waha, jamii ya watu wa Njombe, Wanyantuzu wa Bariadi, wa Pemba, wanao mchango mkubwa wa kucompete na Asian community ya hii nchi.
Kwa huko kwenye mkoa ambao tunaweza tukasema with proud kwamba tunazalisha matajiri wengi wa Tanzania. Sasa kamishna pale Specioza alikuwa anazungumza pale documentary, nadhani haijasikizwa vizuri. Sisi makadirio hapa tuliyopewa ni 30 bilioni. Lakini umetunyang'anya bilioni 16 zinaenda kwa walipa kodi wakati na wakubwa. Una utaratibu mzuri kwamba hata benki premium wanahudumiwa vizuri. Lakini kule wakati mwingine mitandaoni tunatukanwa sisi kwamba tuko wa mwisho mwisho kwenye kukusanya kodi. Sasa sisi tuitaka tu huko baadaye sasa makao makuu muweze kuwa fair. Njombe ni miongoni mwa mikoa mitano Tanzania ambayo GDP yake ni nzuri. Na kwa miaka yote tumekuwa na unbeatable record kama ya Yanga tu. Yaani hatujawahi kuwa na GDP tukawa miongoni mwa mikoa 15 bora, hapana. Huu ni mkoa ambao kwenye GDP ni miongoni mwa mikoa mitano inayofanya vizuri. Lakini mnapotoa zile takwimu, Kanjombe kanaonekana vibilioni vyake 16 kule mwishoni. Alafu kuna watu kule wanabeba sifa ya kukuwa wakusanyaji wakubwa kwa kutumia wafanyabiashara wetu sisi huku Njombe sasa, ambao leseni zao zimehamishiwa makao makuu. Nadhani muwe fair tu. Mkishakuwa fair ni kwamba mnapotoa zile tarakimu mnasema walipaji wakubwa mchango wa Njombe ni bilioni kadhaa. Kwa sababu kuna watu wana survive kutokana na viwanda na wawekezaji ambao sisi tuna struggle kuleta kwenye mikoa. Ili tuweze kuweka hiyo motivation. Hawa ma DC na manager wetu sisi tuna struggle kupata wawekezaji. Wawekezaji wakishakuja hapa, leseni yake inasomeka makao makuu. Kwa hiyo sisi tuna struggle hapa, tunaleta hapa watu wanakuja wanawekeza Mchuchuma Liganga, wanakuja wanawekeza Maganga Matitu, wanafunga hapa viwanda vya crush maparachichi, ila kodi sio Specioza. Sasa in a way mko vizuri sana, lakini pale mnapotoa zile takwimu sasa, maana hata shule kwenye elimu kule tulifika mahara tunasema senti hizi wameongoza namba 1 mpaka 10, lakini wanasema kwenye shule za serikali top 10 ni hizi hapo. Kwa hiyo tuanze pia kutoa tafsiri ya zile kodi ambazo tunatangaza ili tujuane vizuri, kwani wale wenzetu wanakusanya shilingi ngapi? Maana sije kama ikawa kama visiwa vya Malta, maana ambako watu wanatunza hela zao, wanasema wana utajiri mkubwa sana, lakini hela za watu wametunza pale.